Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine tena siku ya leo. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, na kipindi tulicho nacho ni umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Kabla hatujaanza, tuombe. Mungu Baba, tuko mbele yako wakati huu, tunanyenyekea kwako, tunakusujudia wewe katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako na watoto wako tukiomba toba na msamaha kupitia damu ya Yesu na kupitia jina la Yesu. Ninaomba utusafishe e Bwana. Ninaomba ututakase e Bwana. Ninaomba utuinue e Bwana. Tunakuhitaji sana. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu utusaidie katika ubinadamu wetu huu na katika maisha yetu haya. Ninaomba wewe uingilie kati, utusaidie, utuwezeshe. Roho zetu, nafsi zetu na miili yetu haina nguvu, lakini kwa Roho wako tunaweza. Baba, ninaomba katika kipindi hiki tunapotafakari, basi utusaidie, tunapoomba utuwezeshe, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, ninacho kitabu kinachoitwa Zinaa Ndani ya Kanisa. Nimekiandika hiki kitabu Zinaa Ndani ya Kanisa na kiuza shilingi 5,000 tu. Zinaa Ndani ya Kanisa. Kina kurasa 90. Ni kitabu kidogo, unaweza ukakisoma kwa siku moja. Ningetamani hiki kitabu ukione na uweze kukinunua kwa shilingi 5,000. Ninavyo vitabu vingi lakini bado viko kwenye machapisho, lakini hiki nimekiandika Zinaa Ndani ya Kanisa. Nimeongelea habari za kitu cha kwanza kwenye aliomo. Kwenye aliomo nimeandika chanzo cha zinaa, nikaweka hapo hiyo ni sura ya pili. Sura ya tatu nimezungumzia athari na madhara ya zinaa. Sura ya 4, zinaa kama silaha ya Ibilisi. Sura ya 5, viashiria vya uzinzi na uasherati. Sura ya 6, kuwekwa huru. Kuwekwa huru. Sura ya 7, kushughulikia changamoto. Sura ya 8, uhuru ndani ya ndoa. Sura ya 9, mwongozo wa maombi, ambayo niliweka toba siku 3 au zaidi, maombi ya agano siku 3 au zaidi. Ndio mwisho wa hiki kitabu. Kwa hiyo nimeandika tu kichwa cha somo hapa ni Zinaa Ndani ya Kanisa, shilingi 5,000. Haleluya. Kwa hiyo somo letu linahusu umuhimu wa maombi kwa Mkristo, umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Na kitabu ambacho nimekisoma na nilianza nacho ni kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 8. Ufunuo Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: hata alipoifungua muhuri ya 7, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu 7. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Haleluya. Anaongelea umuhimu wa maombi mbele za Mungu. Na haya maono ni maono ya mbinguni. Haya sio madhabahu ya duniani, ni madhabahu ya mbinguni. Kwamba Mungu anapelekewa maombi ya watakatifu. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni kila mtu aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio mtakatifu. Mtakatifu ni mtu yoyote ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anaishi maisha ya kuongozwa na Yesu Kristo. Anaongozwa na neno la Mungu, anaongozwa na Roho wa Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo huyo ndio anaitwa mtakatifu. Na maombi ya huyo mtu ndio yanayotakiwa mbinguni. Ndio chakula cha Mungu anachowekewa kwenye meza. Madhabahu manake ni meza. Madhabahu manake ni meza.
Na hiyo meza ndio inayotumika kupeleka maombi, kupeleka chakula ambacho ni maombi yako. Na nimesema maombi haya na narudia tena na kusisitiza tena ya kwamba maombi haya ni lazima yatokane na neno. Yako maneno mengi kwenye Biblia ya unaoweza kumwomba Mungu. Hebu tuende kwenye Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka 35. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu, na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote, na ya mwenye kuvumbua kazi za werevu. Sasa sikiliza. Kwa mfano, unataka kumwombea mtoto wako. Nimekusomea mistari, nakupa maarifa tu namna ya kuomba. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi. Naweza nikachukua bahasha ya sadaka kama hii, ndani yake nikaweka fedha, halafu nikamwekea mtoto wangu kichwani, halafu nikaanza maombi kwamba Mungu Baba, ninaomba umjaze mwanangu roho yako katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Namtwika mtoto wangu hii bahasha, kama ambavyo baba yangu Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 6, Mwanzo 22 mstari wa 6, basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka akamtwika Isaka mwanawe, akamtwika Isaka mwanawe. Kwa hiyo na mimi mwanangu Isaka wangu mimi, na mimi namtwika kuni. Kuni ni sadaka za kumchomea kwenye madhabahu, kwamba Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya huyu mwanangu katika jina Yesu, kama ambavyo ulimjaza Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, ulimjaza roho wako, roho wa Mungu amsaidie kwenye hekima na akili. Na huyu mtoto wangu anasoma, naomba hekima kwake, naomba akili kwake, naomba ujuzi kwake unaotoka katika roho wako Mtakatifu. Naomba umpe kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Ndio maombi ambayo mbingu inatarajia. Unawaombea watoto wawe na akili, ufahamu, ujuzi. Tunawataka watoto kama hao katika Tanzania. Tunawataka mainjinia, tunawataka wabunifu, tunawataka waalimu. Ndio maombi ambayo mbingu inayaangalia. Haleluya. Unaona, ndio namna ya kuomba, ndio namna ya kuomba. Neno pale uvumba, ngoja nikusomee tena kwenye Ufunuo wa Yohana. Nataka nikupe mafafanuzi. Ile mstari wa 3, Ufunuo wa Yohana 8 mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi: na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi. Uvumba manake ni vitu kama ubani, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu. Sasa ninachotaka kukuonya na kukutahadharisha, usije ukaenda kununua ubani kwamba kila wakati unapotaka kuomba unachoma ubani, kila unapoanza kuomba unachoma ubani. Maanake wakati mwingine tunafundisha hivi vitu afu watu wanajiongeza. Sasa naomba usijiongeze kwenye hili. Nataka nikufafanulie uvumba ni nini. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8, nataka nikuonyeshe uvumba hapo. Sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 24.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 24. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 24 anasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Naomba tusome hiyo mistari miwili tu. Ni Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 na 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, akasikia perfume kutoka kwenye wale wanyama waliochomwa, akasikia harufu ya kumridhisha. Kwa hiyo kwangu mimi uvumba ni sadaka ninazozitoa kwenye yale maombi ninayoyaomba. Sadaka inaonyesha kwamba mimi niko serious, kwamba ninataka ninachokitaka na namtolea Mungu sadaka, kwamba Mungu Baba, naomba kwa jina la Yesu ibariki Tanzania, na sadaka yangu natoa ni hii hapa. Naomba Tanzania ibarikiwe, naomba Tanzania ibarikiwe, naomba Tanzania ibarikiwe. Kwa hiyo mimi nasimama na sadaka yangu. Ile sadaka ndio uvumba, na yale maombi nayo yaomba ndio maombi. Kwa hiyo naomba kwako wewe usiende ukachukua ubani, ukanunua ubani soko kuu, alafu ukaamua kwenda sijui Kariakoo wapi huko, maana kuna mahali wanauza ubani na vitu hivyo vya kufanya mambo kama hayo. Naomba usifanye ibada kama hiyo. Naomba usifanye ibada kama hiyo. Wewe chukua sadaka yako, weka, muombe Mungu wako. Ile sadaka ndio inayosimama kama uvumba, inasimama kama ubani mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo namna ya wewe kufanikiwa katika maombi na dua na sala iko katika neno la Mungu. Unamwomba Mungu roho wake, unamwomba Mungu roho wake, unamwomba Mungu roho wake. Kwenye nyaraka nyingine, kwa mfano za Mtume Paulo, Mtume Paulo katika nyaraka zake utakuta mambo anayoyasema na matamanio yake. Matamanio ya Mtume Paulo kwa kanisa yako katika nyaraka zake. Kwa mfano, ngoja nikusomee hiki kitabu cha ni Wagalatia, Waefeso, samani, Waefeso anasema hivi, mstari wa 15 na mstari wa ngoja, okay, 15 mpaka mstari wa 19 anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Kwa hiyo kuna maombi mengine ni ya shukrani. Mbingu inataka maombi yako ya shukrani, kwamba Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya nchi yangu, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa langu, ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji wangu, ninakushukuru kwa ajili ya mke wangu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wangu, ninakushukuru kwa ajili ya kazi ya mashamba, ninakushukuru. Mbingu zinatarajia shukrani. Kwa sema nikiwakumbuka katika sala zangu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua, katika kumjua. Kumbuka anarudia pale pale, kumjua. Siri yote ya wewe kufanikiwa imefichwa katika kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo ama mbingu zinatarajia, zinatamani kutuona tunaomba sawasawa na neno la Mungu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, sio ya ukweli. Kuna tofauti kati ya ukweli na kweli. Ukweli ni fact kwa Kiingereza, kweli ni truth kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni maneno mawili tofauti. Ukweli ni kwamba yule Hamu aliona uchi wa baba yake, akaenda akawaambia wenzake nje. Hicho alichokuwa nawaambia kilikuwa ni ukweli. Kwa hiyo sio kila ukweli ni mzuri kuusema. Sio kila fact unatakiwa kuisema. Kwa hiyo hapa Paulo anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha. Je, kwenda kumsema baba yake kwa wenzake kwamba baba amelala uchi, je, hilo neno lina staha? Hapana. Yoyote yaliyo ya haki, je, kwenda kusema anamfanyia haki baba yake? Hapana. Yoyote yaliyo safi, je, kwenda kuyasema hayo maneno yalikuwa safi? Hapana. Yoyote yenye kupendeza, je, alichoenda kukisema kilikuwa kinapendeza? Hapana. Yoyote yenye sifa njema, je, alipoenda kusema ilikuwa na sifa njema? Hapana. Ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa hiyo unaweza kumwomba Mungu, Baba, naomba nitafakari mambo yaliyo na staha, ninaomba nitafakari mambo yaliyo mema, naomba nitafakari mambo yaliyo na sifa njema, naomba nitafakari mambo yaliyo kweli, naomba nitafakari, naomba nitafakari, naomba nitafakari. Baba, ninaomba katika maisha yangu unipe kutafakari mambo yaliyo mema. Kwa hiyo maombi yako ni lazima. Okay, neno la Mungu ndio chanzo cha maombi yako. Kweli ya Mungu ndio inayoasisi maombi yako. Mungu analiangalia neno apate kulifanya. Narudia tena, wewe Mkristo wa kweli utamwomba Mungu kutokana na ufunuo wa neno lake. Usilalamike kwa maneno yako. Mungu Baba aliniambia siku moja, kulalamika kwa kutumia maneno yako ni sawasawa na Adam na Hawa walipojifunika na majani ya mtini, hayawezi kuficha uchi. Maneno yako ya malalamiko, maneno yako ya manunguniko. Ah, mimi bwana nimeonewa sana, mume wa kwanza aliniacha, mume wa pili aliniacha, nisije watoto wangu wameniacha, bosi wangu ananitukana, baba yangu alinifukuza. Hayo ni majani ya mtini. Maneno yoyote utakayoyasema unapotafuta huruma ya watu, watu hawana huruma, watu hawana huruma. Watu pia nao ni majani ya mtini. Mungu Baba aliniambia ni lazima tumtumaini yeye. Ngoja nikusomee waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 23 mpaka 25. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kitu kisichoharibika, lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote huu ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Kwa hiyo unapoongea kwa watu, unapolaumu, unapotafuta huruma ya binadamu, hutaipata, kwa sababu binadamu ana ukomo, atakufa kesho. Binadamu unayetaka kumtumainia atakufa kesho. Binadamu ni majani ya mtini, hawezi kusitiri uchi wako. Anayeweza kusitiri uchi wako, unayepaswa kumpelekea moyo wako ni Mungu peke yake, na huyu Mungu unampata kupitia neno lake, neno lake. Kwa hiyo Mungu Baba, Adam na Hawa walipojifunika majani ya mtini ni sasa, yani ngoja nikueleze na kufafanulia tu kukusaidia kuhusu majani ya mtini. Unaenda kwa mtu unaambia, unaelewa lile kosa sikufanya kabisa, sikufanya kabisa. Unaenda kwa mwingine unasema, unaelewa mimi ile dhambi sijafanya kabisa, sijafanya kabisa. Unaenda kwa mwingine tena unasema, aise, unaelewa hapa, ninaonewa tu, ninaonewa tu. Hao wote unaowaambia hawawezi kukusitiri. Sana sana watakusema tena. Yale majani ya mtini ingefika saa 6 yangekauka. Adam na Hawa wangeenda kupuruni miti mingine, wangejifunika tena, yangekauka, wangapuruni. Kwa hiyo miti yote ingeisha majani. Kwa hiyo nataka uelewe, kinachoweza kukusitiri uchi wako ni kweli ya Mungu. Kinachoweza kuficha uchi wako ni kweli ya Mungu. Kwa hiyo maneno ya watu watakao kuja kukueleza kwamba bwana wewe unachukiwa, kwamba bwana wewe baba yako sijui alikuwa hivi, mama yako alikuwa hivi, hayo yote hayawezi kukuondoa kwenye tatizo. Wewe nyoosha moyo wako kwa Yesu. Mwambie Bwana Yesu, sitaki kujua mbaya wangu ni nani, sitaki kujua mzuri wangu ni nani, lakini nakujua wewe Yesu, nimekunyooshea moyo wangu huu. Sawa sana yule mtu ambaye Yesu alimwambia nyoosha mkono wako. Kuna mtu alikuwa amepooza, akawauliza, je, ni halali mtu kufanya jambo jema siku ya Sabato? Wale watu wakamkazia macho kwa hasira. Akamwambia yule mtu mwenye ambaye mkono wake umepooza, akasema nyoosha mkono wako. Na ule mkono ukanyooshwa, na yule mtu akawa mzima. Sikiliza, waliokuwa wagonjwa zaidi ndani ya lile hekalu walikuwa ni wale wazee wa makuhani. Kwa hiyo hekalu nalo lilikuwa limepooza, Lakini huyu mtu alipokutana na Yesu kwa imani yake akaponywa. Hakuangalia wakuu wa makuhani. Na Yesu alipofanya huo muujiza tu akaondoka zake. Kwa hiyo walikuwa wanasali ndani ya sinagogi ambalo hilo sinagogi ni mfu, limekufa, halina uhai wa Yesu ndani. Neno la Mungu ndio lina uhai na linabeba uzima wako. Linyoshee lenyewe moyo wako. Mwambie Bwana Yesu, natamani neno lako, natamani kukujua kupitia maandiko, natamani kukujua kupitia neno. Natamani Baba ufungue moyo wangu uwe huru kabisa, nikujue wewe. Natamani nikujue wewe, natamani nikutafakari wewe. Naomba unifunulie uzuri wa neno lako e Bwana. Naomba ondoa pazia ambalo limezuia nisiweze kuona wema wako ndani ya neno. Naomba, natamani niwe nasoma neno usiku na mchana. Natamani niwe natafakari neno usiku na mchana. Natamani niwe na kuomba sawasawa na neno usiku na mchana. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Na Mungu ahadi zake amenipa usiku wa leo alikuwa ananiambia kwa mtu ambaye ana kiu na Mungu na anamtamani Mungu. Zaburi ya 91 mstari wa 13. Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari wa 13. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Amenijua, mjue sana Mungu, amenijua. Ataniita nami nitamwitikia, manake ataniomba nami nitamkubalia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo mistari ambayo Mungu Baba amenipa ni hiyo hapo, 13 mpaka 16. Nini kitakachomfanya akupendelee? Ni kwa kuwa umekaza kumpenda. Ufunuo Yohana pia amenipa sura ya 3 mstari wa 7 pale mpaka wa 10. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 10. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Haleluya, haleluya. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Utakuwa katikati ya watu ambao ni wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kulishika neno, kazi ya Mungu ni kukulinda. Wewe shika neno, kazi ya Mungu ni kukulinda. Wewe tamani neno, tafuta kumjua Mungu. Watakuwa wanatafuta kutaka kukupiga, utakuwa unashangaa mtu ameanguka kule, mtu ameanguka kule, mtu ameanguka kule, na huelewi ni nini kinachotokea. Wewe unaendelea tu, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakutaka. Unashangaa tu mtu anakuja D, mtu anakuja T, mtu anakuja T, mtu anakuja T. Watakufa wote. Utawaangalia utashangaa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, using'ang'ane kujua adui yako ni nani. Ng'ang'ana kumjua Kristo. Ng'ang'ana kumjua Mungu Baba. Baba, tuko mbele yako mimi pamoja na watoto wako wote hawa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamani sana Roho Mtakatifu utusaidie. Natamani sana Roho Mtakatifu utusaidie. Roho Mtakatifu uko pamoja nasi. Roho Mtakatifu sasa hivi uko kila mahali. Unatembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Baba, ninaomba kwa Roho wako Mtakatifu utusaidie kutufunulia wewe, kutufunulia neno lako, kutufunulia siri zako, kutufunulia ujumbe unaotoka kwako. Roho Mtakatifu, naomba urafiki wako na sisi. Naomba urafiki wako na sisi. Naomba kampani ya kwako Roho Mtakatifu. Naomba kampani ya kwako Roho Mtakatifu. Naiomba hiyo kampani kwa yule mama, naomba hiyo kampani kwa yule baba, naomba hiyo kampani kwa yule kijana wa kike, naomba hiyo kampani kwa yule kijana wa kiume, naomba hiyo kampani kwa wale wanandoa. Baba, ninaomba kampani ya Roho Mtakatifu. Naomba Roho Mtakatifu, e Bwana. Baba, ninaomba utuongoze na hii mioyo yetu ambayo ni mizito kuelewa, mioyo yetu ambayo ni mizito kufuata. Baba, ninaomba ututahiri, naomba utuponde ponde kabisa. Naomba uondoe moyo wa jiwe, uweke moyo wa nyama utakaofuata sheria zako na kutii maagizo yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu atuwezeshe. Baba, ninakuomba, ninakuomba roho ya maombi kwa ajili ya watoto wako, roho ya maombi kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba waweze kuomba, waweze kuomba sawasawa na neno, waweze kuomba sawasawa na matakwa ya Roho Mtakatifu, waweze kuomba Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, taifa langu linahitaji waombaji, nchi hii inahitaji waombaji, Kama nilivyokuomba zamani, e Bwana, ninaomba tufanyie jambo hilo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu. Baba, ninaomba kwa ajili ya nguvu zako. Baba, ninaomba kwa ajili ya mamlaka yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingilia kati maisha yetu, ingilia kati roho zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tawala mipango yote ambayo Bwana inahusu maisha yetu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe unatusikia na kwa kuwa unaenda kufanya kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.